Unajua, sio watu wengi wanajali sana wakiona mipangilio ya kiibada. Sio watu wengi sana wanajua imepangwa kwa sababu maalum. Sio watu wengi sana wanafahamu, na wengi wanafikiri ni sababu za kimwili. Hapana, ni sababu za kiroho. Kwa nini hatuanzi ibada bila kuimba? Lazima tuanze kwa wimbo. Ni kwa sababu ibada ni safari, ni safari inayomtoa mtu mwilini halafu aingie rohoni. Namna gani anaingia rohoni? Lazima tuanze kwa kumwimbia Bwana. Tunapomwimbia Bwana inakusaidia, ni mchakato unaokufanya wewe uhame mwilini na uingie rohoni. Sasa nitakuelezea hivyo viwango vitano vya ibada vinavyodhihirisha nguvu ya Mungu kwa mwabuduji. Viwango vitano. Kiwango cha kwanza kinaitwa nywani. Hebu sema nywani. Katika Kiebrania kiwango hiki kinaitwa todai. Wanasema katika ibada ndiyo sehemu ngumu ambayo mwabuduji yuko nywani, hajaingia ndani bado. Nywani ilikuwa ni nje ya hekalu, ni kama kwenye viwanja vya hekalu, lakini ndani ya eneo la hekalu hajaingia ndani bado. Na kwa tafsiri ya kwangu hapa na ya kimaandiko, nywani ni wakati mwili wa mtu una nguvu, yaani mtu anafanya mambo yote kwa matendo ya mwili wake. Hiki ni kipindi ambacho mwabuduji anajitoa mwenyewe, anajilazimishia. Sio kila mtu anaanza maombi ana upako tayari, anaanza akiwa anajilazimisha. Mwili wake una nguvu kuliko roho yake. Katika kipindi hiki ukimwambia mwabuduji simama, anaona unamsumbua, kwa sababu mwili wake unatawala. Kipindi hichi mwabuduji anajulikana kwa cheo chake, anajulikana kwa umri wake, anajulikana kwa heshima yake. Hawezi kujiachia kwa Mungu kwa sababu yuko nywani. Na ukumbuke kipindi hiki hata Mungu hadhihirishi nguvu zake. Hapa uko wewe mwenyewe unafanya mchakato, una plani kwenda mbele za Bwana. Unasema leo nitakutana na Bwana, lakini bado ni mtu. Kipindi hiki hata kuomba unaona aibu, kuimba unaona aibu, kusimama unaona aibu, kurusha mikono juu, mikono unasema na mimi na ukubwa wangu jamani, bibi ya watu eti mikono. Kipindi hiki uko nywani. Na kwa bahati mbaya waabuduji na mwabudishaji, naposema waabuduji simaanishi nyimbo za sifa tu, namaanisha kuhani. Hii ni ibada. Ndani ya ibada kuna matukio mengi. Sasa mwabuduji na waabudishwaji na mwabudishaji wanaweza wakajikuta wote wako nywani, wanaanzia ibada nywani, wanamalizia ibada nywani. Ukinena kwa lugha tunajua hii ni feki. Nywani ukitabiri unabii wako hauna nguvu. Nywani ukitoa sadaka unajilazimisha. Nywani unatenda kwa mwili wako, sijui kama unanielewa. Nywani ibada inachelewa sana. Ukiona watu wanaenda kwa mchungaji wanasema hii ibada ndefu sana, maanake hao watu wanaishiaga nywani. Nywani mambo ya mwili yana nguvu kuliko mambo ya roho. Nywani ibada inakela sana. Nywani mambo yako mengi yanacheleweshwa na ibada. Nywani unajisikia tabu kukaa humu ndani. Nywani unatoka toka nje hata una sababu. Ukiishia nywani ibada haijakamilika. Na walio wengi kwa bahati mbaya, makanisa yetu mengi kwa bahati mbaya, ibada zetu nyingi kwa bahati mbaya, madhehebu mengi kwa bahati mbaya wanaishiaga nywani. Angalia kiwango cha pili. Kiwango cha pili ni hemani. Umeingia sasa. Katika Kiebrania wanasema yada. Ni pale ambapo mtu sasa amejitoa dhabihu na ameanza kuingia ndani, mwili wake umeanza kutawaliwa na mambo ya rohoni. Kama unataka kusoma pia andika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 22 mstari wa 50. Hapa ni pale ambapo mwili unatawaliwa na roho, unaanza mchakato wa roho kutawala kuliko mwili. Kwa kawaida hapa, kama mtu anamsifu Mungu haambiwi tena inua mkono, anainua mwenyewe. Yule yule uliokuwa unamwambia piga magoti, anaona kama unamsumbua. Saa hii anapiga magoti mwenyewe. Mtu akianza kuingia rohoni anafanya mambo katikati ya wengine, lakini anafanya kana kwamba yuko peke yake, anaona kama yuko yeye na Mungu. Ndio pale mwili unaanza Pungua, matakwa ya mwili yanapungua, matakwa ya roho yana take advantage, yanachukua nafasi, yana take place, yanachukua nafasi katika hali ya kuabudu. Unajisikia sasa roho yako inauamrisha mwili wako. Hii ndio inaitwa yada praise. Hali ya roho inaanza kuwa na nguvu juu ya mwabuduji. Hapa kama mna maombi au mnafanya kitu chochote cha ibada, ndio unasikiaga mtu anaanza kugeukia ukutani, mtu anaanza kufanya vitu fulani, haleluya Bwana, hajaambiwa. Au ulikuwa unamwambia piga magoti, anasema suti yangu, lakini hapa anapiga magoti mwenyewe, hakuna mtu anayemwambia. Alikuwa anaogopa hasemagi, hapa anapiga kelele mwenyewe, Yesu. Amefika kwenye yada. Matendo ya roho yanaanza kupata nguvu kuliko matendo ya mwili. Na ninaongea na wewe, unajua una mwili, lakini unakuja kumwabudu Mungu aliye roho. Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Na ili umwabudu inakupasa umwabudu katika roho na kweli. Sasa roho na kweli ni lazima ujue mchakato wa kutoka mwilini kuingia rohoni, vinginevyo haujawahi kumwabudu Mungu bado. Ni hatua nzuri sana, lakini hatua hii mwabuduji anakuwa half yuko rohoni, half yuko mwilini. Kwa hiyo akiwa kwenye eneo hili hajazama kabisa rohoni, ana uwezo wa kumaintain, yani akili yake bado inasikia matukio ya nje. Ukimwambia nyamaza, ananyamaza, bado hajazama. Kiwango cha tatu sasa, mtu anafika patakatifu, ameingia ndani sasa. Na eneo hili katika Kiebrania linaitwa hala. Ni kipindi ambacho mwabuduji hatumii tena nguvu zake. Kama alikuwa anaomba hapangilii Kiswahili, kama alikuwa anahubiri hapangilii matukio, anasikia Mungu anafanya kazi ndani yake. Kama anaimba anakutana sio na wimbo aliyoupanga, anakutana na wimbo wa Roho Mtakatifu. Na eneo hili hata step huwa zinapotea, hata mpangilio wa kawaida wa mwilini unapotea, ila kuna msukumo wa ndani unaupata wa kumwabudu Bwana. Roho Mtakatifu sasa anaabudu ndani ya mwabuduji. Lile neno sasa linatimia kwamba waabuduo imewapasa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Unaanza kuiona raha ya ibada hapa. Unaanza kumwona Roho Mtakatifu mwenye ibada yake sasa anatumia mwili wako kama hekalu. Unaanza kuzisikia nyimbo ndani yako. Na hii sio lazima uwe kanisani ukumbuke, inaweza kuwa uko ofisini kwako, ghafla unasikia kapambio kanakuja, wewe Yesu hakuna kama wewe. Unasikia ibada moyoni. Inaweza kuwa unatembea, inaweza kuwa unauza dukani, uko sokoni, inaweza kuwa uko ofisini unahudumia watu, lakini unasikia kawimbo sasa moyoni, unasikia nguvu ya Mungu ikikuhudumia sasa. Kinaweza kuwa ni chumba chako ulichokizoea, panaweza kuwa ni pale pale nyumbani kwako, unaanza kuona ghafla, unaona kama uko eneo lingine. Unaweza kuona hapo, unaweza kutokea unabubujikwa na machozi, unaweza kusikia tu unaongea neno moja lile lile lilikuwa la kawaida kwako, lakini unasikia haleluya, unasikia nguvu ya Mungu ikibubujika ndani yako. Hapa ndipo mwabuduji hafanyi mambo tena, na hapa ni pa muhimu sana, kwa sababu ukifika hapa hautaombea mambo yako tena, bali utaombea yale ambayo Roho Mtakatifu anataka uombee. Hapa ndipo agenda za Roho Mtakatifu zinaletwa. Hapa ndipo nguvu za Mungu zinaanza kudhihirika ndani ya mtu. Hapa hata kunena kwa lugha kunaweza kutokea. Hapa mtu anabubujika, nguvu za Mungu zinabubujika ndani yake. Sasa inawezekana wewe hujawahi kuziona. Wengine mnajifariji kwamba unajua sisi kwa sababu sisi ni Anglican, kwa hiyo sisi hizi nguvu za Mungu sio muhimu. Nani amekudanganya? Unahitaji nguvu za Mungu sio kwa ajili ya Anglikana, kwa ajili yako. Unahitaji ibada ya kukutana na Mungu sio kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili yako. Kwa nini nawafundisha hili somo? Nawaambiaga siku zote, ibada yako usipokutana na Mungu haijakamilika. Hii huwa namaanisha, maana yake ni hii. Lazima we mwenyewe uwe na mkakati wa kufika rohoni. Lazima we mwenyewe uwe na mkakati wa kuomba. Zile nyakati za maombi, omba. Zile nyakati za kusifu, sifu. Zile nyakati hakikisha unakutana na Mungu wewe binafsi. Sasa ndio nakwambia, Mungu uliyekutana naye, uliyekuja kukutana naye, havai joo kama langu, yuko rohoni. Na mimi kazi yangu ni moja tu, mimi ni conductor, ninakusaidia umfikie. Kutoa sadaka kanisani ni ngumu, Watu wanaweza kukwambia toa fungu la kumi. Kwa kuwa wewe haujakutana na Mungu unatoa Anglikana, ngumu sana. Lakini ukimtolea Mungu unatoa fungu la kumi la milioni 5 kirahisi kabisa. Kwa nini? Unamtolea Mungu. Kutoa mchango kanisani ni ngumu sana, lakini kutoa mchango kwa ajili ya Mungu ni rahisi sana. Labda ngoja niwape mifano ya kawaida tu. Kuna mambo yako duniani huko yanafanywa. Wangapi hapa ni mashabiki wa mpira na mngepata fursa ya kushauri TFF, mngependa dakika ziongezwe, hasa ikiwa dabi ya Kariakoo? Yaani ukikaaga pale kuangalia dakika 90 unaona kama zimeisha haraka, zingekuwa 200. Yaani dakika ya kwanza 100, dakika ya pili 100. Maana zile chenga za watu wenu si kina nani mimi siwajui. Unasema zile chenga tungeendelea kufurahia. Kwa nini uchoki? Ushawahi kujiuliza? Na unapiga kelele haujaambiwa. Unasema maneno hata mengine ni ya hovyo, hayafanani na taito yako. Hakuna mtu amekulazimisha. Kwa sababu kama hujui, ule nao ni ulimwengu wa roho mwingine. Unakulazimisha wewe kutenda matendo ya hiari. Ile nao ni ibada nyingine. Na wakati mwingine unalazimisha na watoto wako, unanunulia na vijezi, unahakikisha wawe wa upande fulani. Mkianza hapo nyumbani mnabishana, muda huo hamjawahi kubishania neno la Bwana, hamjawahi kubishania maandiko, lakini watoto wanawajua wachezaji kwa majina, hawajuagi Yesu alizaliwa na nani. Nasikia niwaambie watumishi wa Bwana, ibada ni kitu kizuri sana. Ibada ni kitu hakikutakiwa kikuboe. Yaani ibada hautakiwi kukazana. Ibada hautakiwi ujitahidi mwenyewe. Ibada unatakiwa kujiachilia kwa Mungu, halafu Roho wa Mungu aingie ndani yako akusaidie kumwabudu Bwana. Maombi sio kitu cha kukomaa. Hautakiwi kutoa mishipa kuomba. Inatakiwa Roho Mtakatifu aombe ndani yako. Yeye anajua namna ya kuomba. Kunena kwa lugha haitakiwi yani ufundishwe kwamba sema la la la. Inatakiwa itokee automatically. Kwa nini? Umeingia rohoni tayari. Kutoa sadaka haitakiwi uwe kama unaombwa na mchungaji. Inatakiwa ufike ndani, ufike rohoni, ukutane na nguvu za Mungu mwenyewe, ukutane na Mungu mwenyewe, aanze kufanya kazi ndani yako yeye mwenyewe. Wengine Mungu anapodhihirisha nguvu zake katika ibada, wanachukulia ibada leo haikuwa nzuri. Sijui huwa ana maana gani. Lakini uzuri wa ibada kwa mwabuduji ni pale ambapo Mungu anadhihirika. Labda nitafuta mfano mwingine ili unielewe wewe mtu. Labda wewe ni Mwafrika, si ndio? Labda wangapi mlishawahi kuziona ngoma za mashetani? Tulikuwa na shangazi yetu ni mganga wa kienyeji. Tulikuwa tunahudhuria zile ngoma. Sasa angalia hiki ninachosema. Akianza kupigiwa yale mashetani, si wanakuwaga ako kawaida tu. Si mnakumbuka? Wanakuwaga kawaida kabisa. Zinaanza kupigwa wako hapa, hata wanapiga story. Wanapigiwa ngoma zile. Halafu zinaendelea kupigwa, baadaye wapigaji, wasikilizaji wote wanashukiwa na mapepo. Halafu baadaye wanahama kabisa mwilini, wanakuwa roho ujue. Wanaanza kufanya mambo ya rohoni. Wangapi mnaamini kwamba mchawi anaweza kuingia nyumbani kwako ukiwa umefunga milango? Nyinyi mnadhani kwa nini anaingia? Wangapi mnaamini unaweza ukawa umeolewa ama umeoa mtu mchawi na anaenda kuanga na hapa nyumbani kwako unaye? Sijui kama mnaelewa maana yake ni nini. Maana yake hawa watu wanaingia rohoni, hawafanyi mambo mwilini, lakini kuna mchakato kanakowasaidia. Sasa waumini wengi, Wakristo wengi ni ignorant, ni wajinga. Wanamwabudu Mungu lakini wana utele wa ujinga. Afanye nini ili akutane na Mungu? Matukio yaliyoko kanisani yeye anayapuuzia, hajiombei, anafanya toba kimazoea. Kumbe ule ni mchakato wake wa kwenda rohoni. Anasifu Mungu kimazoea, kumbe ule ni mchakato wake wa kwenda rohoni. Alafu mwisho wa siku anataka apate matokeo kwenye hiyo ibada. Anakuja kuombewa mbele, yeye yuko nywani, anayemwombea yuko Zamaa Praise. Utaiona hiyo hatua ya Zamaa. Yesu mwenyewe aliwaambia watu, na unaweza ukaelewa ilivyo tabu. Na ndio maana sasa ujiulize kitu kimoja, wewe unafundishwa mambo mengi sana hapa kanisani, unadhani kwa nini huyashiki? Kwa sababu uko nywani, uelewi. Ukiwa mwilini, mambo ya mwili yana nguvu zaidi kuliko mambo ya roho. Aliye mwilini haishi kwa imani, aliye rohoni ndo anaishi kwa imani. Kukosa ufahamu wa kiroho sio jambo la kujisifia, hiyo ni hasara yako. Kiwango cha nne cha nguvu za Mungu zinazodhihirika katika kumwabudu Bwana. Hiki ni kiwango ambacho roho ya mashangilio ya shangwe inainuka kwa mwabuduji.
Andika Matendo Nyakati wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati 16:35. Unaweza ukaandika pia Joshua, kitabu cha Joshua sura ya 6. Mnakumbuka namna ambavyo Israeli waliangusha ukuta wa Yeriko. Katika Kiebrania hatua hii inaitwa Shabak. Shabak praise. Shabak praise. Kama ninavyoandika ndio kama ninavyosoma ndivyo ilivyoandikwa. Shabak. Kiwango hiki ni cha muhimu sana kwa sababu kinaitwa ndio kiwango cha kupokelea majibu. Muombaji hapa au mwabuduji hapa, kunainuka hali ya shangwe moyoni, kunainuka mashangilizi hapa. Kama anaimba anaweza akaacha wimbo akawa anasema maneno, Bwana ametukuka, haleluya, nguvu za Bwana ziko hapa. Hicho ni kiwango kinaitwa shabak. Kwa nini anashangilia? Kinachofunuka ndani yake sio matatizo aliyonayo. Kinachofunuka ndani yake ni ushindi wa Bwana uliomshindia matatizo aliyonayo. Kwa hiyo akiwa bado yuko kwenye matatizo, anamshangilia Bwana. Anasema wewe Bwana ni mwema, haleluya, nitakutukuza maana umenibariki, maana umeniinua. Ni kiwango cha tofauti sana, kwa sababu mwabuduji anaiona raha ya ahadi za Bwana zilizotimia kwake. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Sasa sio kushangilia huko kunatokea automatic ndani yako. Kama mlikuwa mnaomba pamoja na msikia mtu anasema haleluya, Bwana anaweza, Bwana ametukuka. Na wakati mwingine anashangaa, anarudia hilo neno, wewe ni mwema sana. Katika ulimwengu wa roho amefika kiwango kizuri sana, kwa sababu imani yake inamwambia umepokea. Hapo hata kama alikuwa na ukoma, anaenda anatakasika. Hata kama alikuwa kiwete, anasimama anamtukuza Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ni kiwango ambacho hashereheshi tena matatizo aliyo nayo, bali anauona wema wa Bwana katikati ya changamoto alizo nazo. Na hapo ibada inanoga. Ndio mahali ambapo mtu anashauriwa kutoa sadaka. Ndio mahali ambapo mtu anashauriwa kuachilia sadaka. Kwa nini? Ameona wema wa Bwana. Hapo kutoa fungu la kumi, sijui shukrani, sijui kitu gani, hausubiri matangazo. Umeona mwenyewe wema wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu umefika shabaki katika hali ya kiroho. Nasikia niwaambie watumishi wa Bwana, sio kila siku lazima uanzie nywani. Tupo ambaye tulishaondokaga nywani, haturudi tena. Tuko ambaye tumeshaingia, tuko yada, haturudi tena nywani. Tuko ambayo tumehamia, tuko yara, haturudi tena. Tuko ambaye tunabaki pale pale shabaki praise. Kwa nini? Tumebaki kwenye mashangilizi. Hata litokee tatizo jipya saa hii, unasema Bwana uliyenishindia jana na kutukuza, na leo tena utanishindia. Hauhitaji uanzie nywani. Sio kila siku lazima urudi nywani. Kuna kiwango ukifika hautamani kurudi tena nyuma. Haleluya! Lakini kuna watu kila tatizo ni tatizo jipya. Kila tatizo anajitafuta kwa upya. Yaani alikuwa wa kiroho amefika hapa, ghafla amepata shida, mtoto wake ameumwa au amepata tatizo lolote, amerudi mpaka anakuja anakuuliza mchungaji, hivi mchungaji, kweli Mungu yupo? Yaani alikuwa wa kiroho mpaka ananena kwa lugha, amekutana na msiba, anakuja anakuuliza mchungaji, hivi kweli Mungu yupo? Kweli alichosema ni cha kweli? Hivi huwa mnaelewa tunapata tabu kwa kiasi gani? Ulikuwa unamchukulia huyu amefika hapa, halafu anakuja anakuambia mimi sasa hivi siamini kama kuna Mungu. Yaani anataka mwanze na moja. Unaelewa ilivyo shida? Fikiria hata mbinguni wanawazaje. Lakini ukifika kiwango hiki unasema Mungu uliyenishindia bahari ya Shamu, wewe utanishindia na hapa. Ukifika kwenye kiwango hiki hauogopi tena, una Mungu aliyekushindia kwenye moto, hauwezi kuogopa maji. Kinachoinuka ni shangwe moyoni. Ndio hapo anaposema mfanyeni Bwana shangwe dunia nzima. Ndio hapa ambapo ukitoa sadaka unasikia raha moyoni. Ndio hapa ukitoa fungu la kumi unasikia raha moyoni. Ndio mahali hapa ambapo kinachoibukaga ndani ya mtu, tukifika kwenye mashangilizi hapa, mtu anafanya vitu vya kipekee. Unasikia mtu anasema haleluya, Bwana ametukuka sana. Unawakuta wako nyumbani, ukiongea naye unasikia tu aise, kwa kweli Bwana ni mwema. Kuna watu maneno yao Bwana ni mwema. Umemkuta hospitali anasema asante Bwana ametupigania sana. Unajua wenzetu wanaumwa sana, lakini Mungu amenisaidia hata nimepata madripu ya damu. Moyo wake umejaa shabaki, umejaa shangwe. Ukiongea naye wewe unampa pole, lakini anakuambia usijali, au mnapeana pole wote, pole pole na wewe.
Lakini sisi tunamwona Mungu ni mwema. Mpaka unatoka pale unajiuliza, huyu jamaa Mungu ni mwema pande gani? Mbona masikio yametoka, mdomo umetoka, lakini anasema Mungu ni mwema. Amefika kiwango rohoni. Haangalii tena uharibifu wa mwili, anaangalia wema wa Bwana, anaangalia nguvu za Bwana. Na mimi nataka nikwambie, ukitaka kukutana na uweza wa Bwana, fika kwenye kiwango hiki, utamuona Mungu kwa namna ambavyo haujawahi kumuona. Sema amen. Yesu aliombea watu wengi sana akiwa kiwango hiki hapa. Wakati anamfufua Lazaro alikuwa kiwango hiki hapa. Angalia, hakulalamika. Alisema, Bwana nakushukuru kwa sababu unanisikiaga siku zote. Unaona? Ila kwa sababu ya hawa nimeongea haya. Lazaro njoo huku nje. Ana uhakika na Bwana. Kwa sababu hauwezi kushikwa na shangwe kama huna uhakika na Bwana. Watu wengi tulionao wakikutana na changamoto kwenye maisha wanapunguza hakika yao na Mungu. Wanafikiri Mungu ni kigeugeu. Yaani wanafikiri Mungu yuko leo na kesho anaweza akasafiri. Wanasherehekea matatizo yao kuliko uwezo wa Mungu alionao. Na kufundisha hapa, hama, anza kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Kiwango cha tano, hapa mwabuduji anakuwa amezama kabisa rohoni na mwili wake unatumika kama njia ya kupitisha ujumbe wa Mungu. Masikio yake yana uwezo wa kumsikia Mungu. Hapa ndio watu unawaulizaga, wangapi mmemsikia Mungu? Sio tu masikio yake, lakini macho yake pia yanaweza yakamuona, yakaona vitu vya rohoni. Kwa kawaida kwenye eneo hili mwabuduji anaonjeshwa uzuri wa mbinguni. Anakuwa yuko kanisani hapa Mashimoni, yuko hapa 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 tulipo hapa, lakini rohoni anakuwa yuko peke yake na Mungu. Hapa masikio yake ya rohoni yanaweza kumsikia Mungu, macho yake yanaweza kumwona Bwana, miguu yake, viungo vyake vyote vya mwili vinabadilika kuwa silaha ya Bwana. Na hapa ndio mwabuduji anaweza kuusikia ujumbe wa Mungu. Sasa nimewaambia hivi, ibada haikamiliki bila mwabuduji kukutana na Mungu. Sasa fikiria, umefika mpaka alipo Mungu, si ndio? Umefika pale alipo Mungu. Sasa Mungu anaongea, lakini wewe husikii. Ina faida? Mungu anazungumza na wewe, lakini wewe labda ndio unagalagala tu. Wa, wa. Mungu anakuambia nitakubariki mwaka huu. Wewe unasema uwe naumwa. Haleluya. Mungu anakusemesha, wewe huelewi. Kwa kawaida tukifika kwenye kiwango hiki, hata kama kuna mtu anatuimbisha wimbo au watu wanapiga vyombo, huwa kunatokea kautulivu fulani. Kila mtu anakaa mwenyewe, ana assignment yake. Anasikia Mungu akiongea na yeye. Anasikia nguvu za Mungu kwenye maisha yake. Anapata na wazo, ukitoka hapa kafanya hivi, biashara ile kafanya hivi, hiki kakifanya hivi. Kwa nini? Ni majira ambayo Mungu anaongea na watu wake. Na nimewaambia ibada haikamiliki bila wewe kukutana na Mungu. Na ukikutana na Mungu anakueleza, anakuambia, unasema hauna ada, nenda kafanye biashara hii, nenda kafanye kitu hiki, nenda kamwambie mtu fulani, nenda kakutana na mtu fulani, toka mbele uombee kwenye kitu hiki, fanya hiki na kile. Kwa nini? Kwa sababu umefika kwenye kiwango ambacho Mungu anaongea. Na Mungu anapoongea na wewe unahitaji utulivu. Sasa angalia kwenye kiwango hiki cha Shammah Praise ni vitu gani vinavyotokea. Japokuwa kiwango hiki ni ngumu sana kufikia mkiwa wengi, kwa sababu mkiwa wengi wengine watakuondoa. Mimi najua ni ngumu sana, ni ngumu sana. Unaweza ukafika kwenye kiwango hiki wengine wakawa wanakushikashika, wanajua una mapepo, ni ignorant, hawajui mambo ya kiroho. Ukifika kwenye kiwango hiki kuna vitu kama vinne vya kuvizingatia sana. Kitu cha kwanza, huwezi kufuata mwili tena. Unakuwa nyenzo tu ya ibada yako, lakini huwezi kufuata. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, ukifika kwenye kiwango hiki, kitu cha kimojawapo kinachoondolewa, unakuwa huna haraka ya kuondoka kwenye huo uwepo mpaka matakwa ya kiibada ya Mungu yatimizwe kwako. Haleluya. Yaani kama ulikuwa kwenye maombi, kama ulikuwa unaabudu Mungu, huna haraka ya kutoka huko. Sifanye haraka kuondoka, aliimba Sedekia, uwepo wako umenifunika. Hapa huna haraka. Masaa ya dunia, kwa kuwa hukumbuki, mwili hautawali.
Kwa hiyo huwezi kukumbuka tena kuna njegere zinaungua. Huwezi kukumbuka tena nilipanga na watu twende vikoba. Huwezi kukumbuka tena nina appointment na wageni. Kwa wakati huo jambo muhimu kwako linakuwa ni wewe kukaa na Mungu mpaka ile assignment, mpaka lile takwa la mbinguni litimie. Ndiyo kiwango hiki ambacho Musa alikaa 42 mlimani, na walio chini ndio walikuwa wanaona amekawia. Yeye hakuna mahali popote alipolalamika kwamba jamani, kule nilikaa sana. Kwa sababu ukiingia kwenye kiwango hicho cha uwepo wa Bwana, mambo ya dunia yanasimama, kinachotekelezwa ni matakwa ya ufalme wa Bwana. Wanaoishi kwenye kiwango hiki, mambo yao ya mwili yanakuwa sio muhimu, ila mambo ya Roho, matakwa ya Roho Mtakatifu yanakuwa na nguvu zaidi. Ni kiwango hiki peke yake mtu anaweza kusema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ni kiwango hiki peke yake mtu anaweza akasema ujuzi nilionao nitatumika na Mungu. Ni kiwango hiki peke yake mtu anaweza akasema nitadeki kanisa hili peke yangu kwa mwezi mzima. Ni kiwango hiki peke yake mtu anaweza akamsikia Mungu akimwambia niletee mabenchi kanisa zima, na akatoa. Sio kwa sababu ana hela nyingi. Ni kiwango hiki peke yake Mungu anaweza akamwambia mtu nipe Isaka mwana umpendaye, na mtu akatoa. Ni kiwango hiki peke yake muumini anaweza akamtolea Mungu kitu kinaitwa special offering, sadaka ambazo haziko kwenye matangazo. Unasikia tu anakuja anasema Roho wa Bwana ameniambia ninunue maiki. Roho wa Bwana ameniambia nichonge membari nyingine. Roho wa Bwana ameniambia. Ni kiwango hiki peke yake ambacho matangazo ya nini kifanyike hayatoki kwa mchungaji tena, yanatoka mbinguni kwa Bwana. Ni kwenye kiwango hiki peke yake mtu anaweza kusikia kwamba peleka hela kwa watoto yatima. Acha na ile unayofanya tu, kwa sababu kuna namna unatoa unataka uonekane, lakini kuna namna unatoa umesikia kutoka kwa Bwana. Ni kwenye kiwango hiki peke yake unaweza ukasikia mguso ndani yako, somesha watoto wa mchungaji, sijui fanya hivi kanisani. Ni kwenye kiwango hiki. Lakini ndugu yangu, haujafika kwenye kiwango hiki halafu tukwambie utende matendo ya kipekee kwa Mungu, unahama hilo kanisa na kuhakikishia.